Mara nyingine tena nakukaribisha katika Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinazungumzia na kuangalia ama kinafuatilia habari za michezo kwa takriban wiki nzima, ikiwa ni kama mapitio ya magazeti na social medias ambazo vitu ambavyo tofauti tofauti vimeibuka. Panami Philip Cyprian pamoja na Jabir na Faustini Ali Kamwe na Kamwaga, wote hawa tukiwa tuna jaribu kuangalia nini ambacho kimeibuka katika masuala ya kimichezo, na wiki hii kubwa kabisa ikiwa ni mchezo mkubwa kabisa kati ya Tanzania na Kenya. Wa safari hii ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kucheza mashindano ya timu ambazo zinashiriki ligi za ndani kwa maana kwamba Harambee Stars na Taifa Stars. Karibu sana Jabir.
Nimekaribia, lakini leo sina amani kabisa.
Kwa nini?
Kuna jambo ambalo limenitokea asubuhi, linanisumbua kidogo hadi sasa hivi nimekuja la kwenye jamii yetu.
Kwenye social media, magazeti,
Nafikiri Ally Kamwe anatakuwa nazo taarifa saizi hadi hapa alipofika, kwa sababu ni watu ambao tunaishi eneo moja la jamii.
nini tena?
Nafikiri kwa Ezekiel na hata wewe Philip, kwa sababu mmeishi maeneo ya Temeke kwa muda mrefu, kuna uwanja mmoja unaitwa Shule ya Msingi Muungano ambapo tunautegemea sana kwa mchezo, yani maisha yote miaka nenda toka wadogo ndio uwanja wetu.
Muungano
Sasa tumeamka asubuhi leo tumekuta unakokotwa uwanja, nusu ya uwanja umejazwa kokoto nyingi zimekuja kumwaga.
unakokotwa.
Lakini mpaka tunaenda kulala mida ya saa 3 saa 4 pale Shule ya Msingi Muungano pale, sio unapafahamu, ambapo ndo tuna viwanja viwili pale.
Huo uwanja ni wa shule ya msingi Muungano. Kwa kimoja hapo kime
Kuna Shule ya Msingi Muungano na kuna Shule ya Msingi Madenge. Nafikiri Ezekiel anapafahamu kwa sababu amekaa muda maeneo ya Temeke na Ally Kamwe. Sasa tulikuwa na viwanja viwili vimebaki, kiwanja kingine ambacho kilikuwa kishajengwa shule. Kwa hiyo ndio hivyo vilibaki viwili. Kwa hiyo wengine wanawezaga kucheza huku asubuhi, wengine huku au jioni, wengine huku hivyo. Kwenye kata 14 pale. Sasa tumeamka asubuhi vijana kama kawaida Jumamosi huwa tunacheza pale. Tunacheza wachezaji wengi wanakuja, wachezaji wa ligi kuu ambao hawajaanza kujiunga na vilabu vyao. Asubuhi tumefika pale watu tunakuta kuna kokoto bwana.
kokoto wanataka kujenga.
Sasa majirani wanasema hapa mpaka saa 5 wengine tulikuwa macho, kulikuwa hakuna hivi vitu. Kwa hiyo usiku mkubwa nafikiri ndio alikuja kumwaga hizo kokoto.
Kwa nini wanamwaga usiku mkubwa? Basi tutaweza kuifuatilia hiyo story katika vipindi vyetu vya Mshike Mshike, ikiwa ni sehemu ya viwanja kuchukuliwa, mwendelezo wa viwanja kuchukuliwa.
Ni kweli, lakini sijaelewa kwa nini imetumika staili hiyo. Hiyo ndio kidogo inanisumbua.
Staili ya kuweka kokoto usiku usiku.
Na hata kuwa na habari, yani kwa sababu kama hadi jioni saa 12 watu wamecheza na kuna watu kama hao majirani, kwa sababu si unajua ule uwanja na kuna nyumba zinaishi watu wanaishi jirani. Kwamba wanasema hadi tunaenda kulala saa 3 saa 4 hapa kulikuwa uwanja safi, tukajua asubuhi tukiamka kama kawaida mazoezi yatafanyika.
Hamna kitu. Kamwe kwenu huko eh?
Tuko mtaa mmoja na brother. Kwa hiyo tukizungumza hapo ni kitu ambacho kimetusikitisha hasa sisi vijana ambao ndio uwanja wetu mazoezi ambao huwa tunacheza na unakutanisha watu wengi sana ule uwanja. Amezungumza kuhusu wachezaji wengi wakubwa. Huyu Ibrahim Ajibu ambaye tunamzungumzia leo akiwa mdogo kabisa ndio uwanja wake ambaye ametokea pale. Wachezaji wengi kina Huru Seleman wakitoka South Africa ndio wanacheza pale kama sehemu yao ya kupasha mwili moto. Kwa hiyo uwanja ule ukiona unapata dharuba kama hizo, tayari unakuwa haukupi picha nzuri na huoni kama kuna tija ya maendeleo ya Temeke ambayo tukaipata, kwa sababu viwanja vinaisha Temeke. Tulikuwa navyo vingi, tulikuwa katika wilaya ya Dar es Salaam ambayo nasema mpaka nakuwa ilikuwa ina utajiri wa viwanja. Temeke tulikuwa moja wapo, lakini kadri siku zinazidi kwenda mbele, na utajiri unaanza kupungua, viwanja vinazidi kupungua kwa wingi. Kwa hiyo ukiona na pia na muungano nao kinajaribu kutaka kutumika, sisi vijana inatupa wakati mgumu hata kuamini kama kuna future ambayo tukaipata kwa maana ya michezo.
Okay, Ally Kamwe kavaa jezi ya timu ya taifa kwa maana ya kwamba anashabikia timu ya taifa. Yuko katika ile kamati ya uhamasishaji ya hiari.
Kamati ya hiari.
Ina maana gani ile ya hiari na uhamasishaji?
Waswahili wana msemo wao wanasema hiari inashinda utumwa. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa hiari yako unakuwa zaidi ya mtumwa. Kwa hiyo sisi kuipa hamasa timu ya taifa, tumekwenda kwa hiari yetu.
Mmefanya hiari. Kwa ni kamati ya hiari.
Kamati ya hiari ya kuhamasisha Taifa Stars. Kwa hiyo tumeweka neno hiari kwa sababu hatuna interest na chochote.
Lakini
Mtu usije ukaja au ukasema kwamba kuna interest zozote, huku ni kujitolea. Ndio nimetanguliza mbele.
Mdhamini, mnajitolea kwa hiari.
Kwa hiari.
Kifedha
Kifedha ndio tunapiga hodi. Hata yeye mwandamizi tunaweza tutakupitia
sio hiari sasa.
Ezekiel, ili jambo ushawahi kulizungumza unalolifanya kina Ally Kamwe na kina Chazi Abeli mdogo wako na kina Gift Match
tukimaliza hapa.
Na tulijaribu ile AFCON eh?
na AFCON, unalizungumziaje kwa ujumla?
Kwanza tuseme ni jambo zuri na ni la kipekee kwa sababu kwenye historia yetu ya Tanzania, kwenye historia ya uandishi wa habari haijawahi kutokea waandishi wa habari wakajikusanya namna hii. Na tumekuwa na waandishi hapa zaidi ya miaka 50 wamekuwepo na hakukuwa na umoja wa namna hii. Na ukiangalia waliohiari kufanya hiyo shughuli ni waandishi vijana, na tulishakuzungumza kwenye hiki kipindi wakati fulani kwamba kuna fursa kubwa sana kwa waandishi vijana hapa Tanzania kwa sababu kuna watu ambao wanapenda kazi yao na wana maarifa. Unajua zamani mtu mwenye maarifa ulikuwa lazima uwe umesoma labda form 6, chuo kikuu na vyuo. Hizo elimu bado zipo, lakini siku hizi kwa kizazi cha sasa kuna maarifa mengi sana mtandaoni, kuna maarifa mengi sana nje ya utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo hawa ni vijana wamekaa, wameona wafanye kitu kizuri. Tulipiga kelele wakati fulani kwenye kipindi kwamba tupeleke watu nje, hatukupeleka, na hawa wanaonyesha kwamba wanaweza kufanya hizi kazi bila hata kutegemea chochote kwa mtu yote. Kwa hiyo mimi naunga mkono hiyo kamati, ni uamuzi mzuri, na nitashangaa sana kama hawatapata support ya mashirika na makampuni kwa sababu wanafanya publicity ya bure. Ndio mimi nakuja kusema Tanzania kuna bahati moja kubwa ambayo dunia nzima hakuna. Watu wanaohusiana na waandishi wa habari, fursa kama hizi unapata waandishi wa habari 25, 30, kila mmoja ana followers wake, ana chombo chake cha habari cha kufanyia. Wakisema wao wafanye publicity ya hilo tukio lao, sponsor yote ambaye atakuwa atasema aunge mkono hizi jitihada atafaidika.
Pata
Yes, na amezungumza hapa Filipo kuhusu swala la hiari na mambo ya fedha. Kuna taasisi zinaitwa mashirika yasiyo ya kiserikali, sio? Huwezi ukasema kwa sababu wewe ni NGO huhitaji hela. Yaani kusema unafanya kwa hela, hapana. Hiari ni lile unaotaka kufikia kule mwisho, lakini unalifikiaje? Kwa mfano unasema leo unataka mfano au sio mzuri sana, kuna jamii ya maalbino. Baada ya watu kuwaua sana huko kanda ya Ziwa, kuna shule ikatengenezwa inaitwa Buhangija. Sasa ukisema nataka kuwatetea waalbino wasiuliwe, ukatengeneza shule, lazima ujenge shule ambayo ni gharama. Wale albino lazima wanunulie mafuta yao, wale wavae uniform, kila hizo ni gharama. Kwa hiyo ni gharama, lakini lengo lilikuwa ni kuwalinda wale albino. Kwa hiyo hawa lengo lao timu ya taifa ifanye vizuri, nchi iwe na hamasa ya mpira. Na ukiangalia mbele, sioni kama lengo lao ni timu ya taifa tu. Nadhani kuna uwezekano kabisa hii kamati ikafanya mambo mengine makubwa sana kwenye tasnia ya habari na ikapunguza matatizo mengi ambayo tumekuwa tunazungumza kwenye kipindi mara kwa mara.
Shija, una lolote la kuchangia kabla tujamuona Gift Macha jana akiwa na hawa kwenye press akizungumzia?
Na mimi sitoki mbali sana na wenzangu kama Kamwaga. Nasema kwanza ni jambo zuri. Jambo zuri limenogeshwa na aina ya wahusika, wajumbe wa hiyo kamati. Tukiangalia ni waandishi wale vijana vijana ambao kiukweli wamekuja vizuri. Na mimi nikikumbuka kipindi cha AFCON tulipiga makelele sana kuhusiana na wadhamini ambao wanadhamini timu ya taifa, hawaonyeshi ile hali ya kutaka watu wa kipende cha kwao wakitangaze. Sasa hii kamati, hebu hao wahusika, aidha ni makampuni ambayo yanadhamini timu ya taifa na wengine waone kuna kitu fulani ambacho hao jamaa wamekuja wamekifanya. Kama anavyosema Kamwaga ni kwamba hawa lengo lao ni kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya vizuri. Hawategemei kulipwa, hawategemei chochote kutoka katika kamati yao. Lakini sasa tunawasupport vipi?
Kwa mfano kuna mechi ya marudiano ya Kenya, inatakiwa watu waijue na ikiwezekana watu waende
Exactly. Watu waijue, watu waende wakatuwakilishe, wakaonyeshe kila kitu.
Sio mbali.
next week hiyo.
Na sio mbali kwa basi.
Kwa basi
Sio mbali, ni maamuzi tu. Tutarudi kule kule kwenye ile kampeni yetu ya AFCON. Ni nafasi hizi, ni fursa kama kazungumza, ni fursa. Kuna waandishi 20, waandishi 25 wanatoka katika vyombo tofauti tofauti. Na hao waandishi wapo ambao wana platform zao za mitandao ya kijamii zinasomwa sana. Kwa hiyo tukitumia au makampuni yakitumia hii nafasi watapata faida.
Okay, tupate basi kumsikiliza ni msemaji Gift, eh? Ni msemaji wa kamati ya hiari akiwa kwenye uhamishaji.
Ndio wa kamati yenu.
Okay, bado tutakuja huko, lakini tuangalie namna ambavyo magazeti yameweza kuangalia hili swala la timu ya taifa Taifa Stars kabla ya kuja katika usajili. Najua soko kubwa sana katika magazeti ni usajili, lakini pia sisi tumeamua kuanza na timu ya taifa. Mwananchi wao wamekuja na taarifa hii ya Mkwabi avunja ukimya uwekezaji wa Mo Simba Sports Club, tutaiangalia hapo baadaye, lakini kuna picha ya timu ya taifa Taifa Stars kwa wachezaji ambao hawachezi nje ya nchi. Kuna wachezaji hapa Boko naye akiwa ameteuliwa jana kuwa captain wa timu ya taifa ya Taifa Stars. Jabiri, kabla ya kwenda kule, Jabiri, tuzungumze hapa wawili kuhusiana na kikosi. Pia kwa wakati mwingine ni mchambuzi. Kikosi cha Ndayiragije,
Mimi sina shida na kikosi kwa sababu ukiangalia kocha alopita Patrick Emmanuel Amunike alishachagua wachezaji 39 na aliweka wazi kabisa kwamba katika wachezaji wale 39 kuna wengine atawatumia kwa ajili ya mechi ya CHAN. Alikuwa akiamini kwamba ataendelea kukinoa.
kwa hiyo unadhani kwamba falsafa yake bado inaendelea?
Kwa maana kwamba ukiangalia hata wale wa makocha, yani mwenyewe Etienne amechagua wachezaji wale wale ambao karibuni wote walikuwepo kwenye wale wachezaji 39. Yaani kachukua wale ambao wanaocheza ndani, kaleta hao ambao anaamini wanaweza kusaidia timu. Kwa hiyo mimi
Sure boy hakuwepo, lakini yupo.
sawa, ndio nachosema, mimi sioni shida kwa sababu naona kachagua wachezaji ambao tulikuwa tunafikiri wanatakiwa kuwemo kwenye kikosi cha CHAN na mwalimu amewaita. Na ukiangalia ameenda mbali zaidi kocha kuomba watu wasaidizi ambao mimi sina shaka kwa wasaidizi ambao kawachagua. Ukiangalia Juma Mgunda ndio kocha ambaye sasa hivi ukiangalia kwenye timu yake ya Coastal Union kuna vijana ambao wanafanya vizuri, wakina Ayubu Lianga. Kwa hiyo unaona kamchukua Matola, ndio huyu ambaye naye tumeona timu yake ya Lipuli imefika fainali ya kombe la FA na kuna timu yake kuna vijana ambao tumewaona kwenye hii timu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni muunganiko au tunasema mchanyato fulani ni mzuri ambao naamini unaweza kutuletea kitu ambacho tunakitarajia kuelekea kwenye haya mashindano ya CHAN.
Kuelekea katika haya mashindano ya CHAN, mjadala ndio huu sasa. Magazeti yametenda haki katika kuelekea mchezo wa Jumapili ni kesho, kati ya Tanzania na Kenya. Tukianza na Ali.
Kwa mazingira ya nchi yetu yalivyo, unaweza ukasema wametenda haki, kwa sababu hapo tunazungumza vitu viwili, tunazungumza hamasa, tunazungumza pia na biashara yenyewe ya chombo cha habari, si ndio? Kwa hiyo kwa namna ambavyo wameweza kubalance, unaweza ukasema at least kuna habari za Taifa Stars ziko kwenye front page ambazo zinasomeka, lakini kibiashara wamefocus zaidi na matukio ambayo walaji hasa ambao wananunua magazeti wanahitaji zaidi kipindi hiki, ambako ni masuala ya usajili, masuala ya mfumo huo wa uwekezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa kuna lazima kugusa maeneo yote, lakini pia wamekumbuka Taifa Stars, tofauti na kipindi cha nyuma ambako hata habari ya Taifa Stars ulikuwa unaikuta katika peji ya pili au ya tatu, lakini sasa hivi asilimia kubwa front page kuna hiyo habari ya Taifa Stars, iwe ni habari ya unahodha, habari ya kikosi.
Biashara.
Kwa hiyo ukasema at least kurasa ya mbele au kurasa ya nyuma ya gazeti imejaribu kubalance habari zote tatu kubwa ambazo tunakwenda nazo katika kipindi hiki.
Mimi binafsi nampinga Ali.
Kwa nini?
Ndogo sana. Hii ni picha tu. Hapa unaona maneno haya Ali.
Ngoja nije na gazeti la Bingwa.
Hili ni mwananchi
Hilo so nasemaga ni hard news.
hadi, lakini tuna upande wa nani wa michezo kurasa wake.
Ngoja nije na gazeti la Mwananchi. Ndio, ngoja nije na gazeti ambalo la michezo kabisa, Bingwa. Ukiangalia Bingwa habari ni Aussems Shikalo ambaye ni golikipa Yanga kutoka Bandari ya Kenya, lakini chini kabisa kwa ameweka na chupa ya mdhamini wa Stars na habari ya Taifa Stars versus Kenya Julai 28, 2019 uwanja wa Taifa. Hili ni Bingwa, gazeti la michezo la kila ndio linajulikana kwamba hili ukitaka sports hapa. Lakini Mwananchi nani Mwanaspoti ni hili hapa tena.
Mwana sport.
Wao wameweka kidogo kabisa kufuzu CHAN Tanzania na Kenya. Hata nyinyi mliokuwa mbali mmeiona hiyo ya kufuzu CHAN? Hii hapa, yani hii hapa, hii hapa, hii hapa. Unaiona?
Yani kwa maana
Hii hapa. Hii hapa.
kwamba kwa nini ya maneno makubwa yasiyo kama hayo ya Mkwabi aliamsha polisi faster
Ndio maana kama umenisikiza vizuri, mwanzo nilizungumzia na mazingira.
kibiashara na kiuzalendo, lakini hapa
Na mazingira pia ambayo tunayo. Magazeti yanafanya biashara, na hii hoja imekuwa ikizungumzwa mara nyingi, hata nilikuwa nikaa nyumbani nafuatilia hichi kipindi. Lazima tuende kwenye ukweli kwamba magazeti yanafanya biashara. Sasa
kwa hiyo tuweke katika mizani kwamba vilabu ndo viko juu Tanzania, alafu timu za taifa ndo zinafuata.
obviously sidhani kama anahitaji mjadala hilo kuliko kulijibu.
Na ni kweli tena vilabu vyenyewe Simba, Yanga, Azam
Lakini pia kwenye story kama hiyo Filipo, lazima pia tujiulize kuna story gani ya timu ya taifa wameikosa.
ndo waandishi walitakiwa wafanye utafiti ule Unaosema wewe, unakumbuka AFCON uliandika makala
Hii story ya hii kuna story, yes, kuna story tunaita tuta.
tuta, hii tuta.
Yaani umeiokota kama ya Swedi ya jana hiyo.
Yaani kama penalti.
Yaani umeiokota hiyo. Haina, alafu na story ya Taifa Stars ambayo inabidi uifikirie, uitafute ilipo. Kwa sababu hiyo story kama ya Mkwabi kwa leo kwa mfano, uwezo kwa walaumu wana sport kwa kuwa nayo kwa matukio yanayoendelea ndani ya sheria.
Hata huku manake wanayo ni mwananchi.
Yes, wanayo kwa sababu ni story ambayo imejitokeza, ni story kubwa. Hakuna story nyingine kubwa kutoka timu ya taifa.
Mimi ngoja nijenge nani hoja. Kwa mfano jana kupo kuna story ambayo imetoka ya social media, kwenye toka social media, Captain John Bocco. Tungekwenda kwenye data, si ndio eh? Tungeongea naye kwa muda mrefu, tungepata ma statistics. Bocco mara mwisho alikuwa captain wapi?
Ezekiel usicheke.
Bocco sio alifanya vipi?
Hoja hii hapa imekuja.
Umeona rekodi Bocco.
Kuna
Tukasema kwamba tukamlinganisha Bocco. Je, Bocco anaweza akawa msaidizi wa Samatta ikija katika ile Taifa Stars yenyewe? Bocco, yani Bocco ana kariba hiyo.
Tanzania, Filipo, ukweli ni mmoja kwamba Tanzania hakuna mchezaji au kiongozi ambaye ni mkubwa kuliko taasisi hizi mbili za Simba na Yanga. Yaani uwezo ukawa na story ya Bocco peke yake kama Bocco na mafanikio yake na kila kitu, alafu na story kubwa inahusu Simba, alafu zikawa kwenye mzania, ukazoa kwenye mzania zikafanana. Kwa hiyo lazima story kama hiyo ya Mkwabi, kwa sababu Bocco ni mchezaji lakini nguvu ya Bocco iko kwenye Simba. Lakini pia nguvu ya Swedi iko kwenye Simba. Tatizo kubwa, yani issue kwenye story ya Mkwabi na ya hiyo ya ulikuwa unasema wewe, ni kwamba ya Mkwabi inahusu taasisi.
Taifa Stars.
Kwa hiyo story inagusa watu wengi kuliko story ya Bocco. Kwa sababu pia kwenye story kuna vitu vikubwa vitatu. La kwanza tunasema prominence. Yaani ukisema kitu fulani watu wangapi wanakijua, au sio? La pili linakuja tunazungumzia uhusiano wa mtu na ile story, inamgusa vipi yule mtu. Yaani ukiandika story leo kwa mfano, amefariki mwanamuziki anaitwa Beyonce na amefariki Kanumba, itabidi ya Kanumba ipoe ukubwa kwa sababu unasema huyu Kanumba angalau wa Tanzania wana uhusiano naye kuliko Beyonce.
Wanamjua.
Alafu tunakuja ya tatu ndo biashara sasa ili
Hapo kuna mlinganisho,
kuna
kuna nani, inawezekana zikaenda sawa.
Kuna
haziwezi kwa sababu jina moja.
haziwezi kwenda.
Beyonce ana jina.
Mimi naungana nao waandishi.
Beyonce ana jina.
Hapana, mimi hapa natetea.
Yaani Beyonce anaweza kuwa na jina lakini Watanzania wanamuonaje Beyonce?
Yes.
Lakini wanamuonaje Kanumba?
Unajua kuna wengine kwa mfano hawamuona, hawamjui Kanumba hata kama anaishi Tanzania. Jamani, tutarejea tena. Kuna vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza, ikiwa ni pamoja na wiki ya watani wa jadi, kwa maana kwamba Simba ni wiki yake, Yanga ni wiki yake. Simba tarehe 6 kilele na Yanga kilele tarehe 4. Kwa hiyo inawezekana Simba anaangalia mtani anakujaje pia hapo kabla hizo tarehe. Tutakuja tena wakati huo tukiwa tumeungana naye Kinga Mkono, lakini kwa sasa tumsikilize, ni msemaji bado inanisumbua, ni msemaji katibu Gift, ni
Nafikiri kama anaweza akatu
Hii kamati bahati nzuri hatujachagua viongozi.
msemaji eh?
Kwa hiyo kila mtu anachukua jukumu lake, ni jambo la taifa hili. Kwa hiyo
Haya basi, tunaenda kwa kila mtu anachukua jukumu lake, tupate basi hiyo sauti ya kila mtu anachukua jukumu lake kwake Gift Macha.
Tunakanyaga mpaka CHAN. Ni kauli ambayo imekuja kwa ajili ya kuibeba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa pamoja kama Watanzania, kama waandishi wa habari. Kwa muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani, kuiunga mkono timu yetu inapokuwa inacheza, lakini kwa sasa hivi tukasema kwa nini tusiwe kitu kimoja? Kwamba sawa kila mmoja na media yake, lakini kwa nini tusiwe kitu kimoja tukafanya hamasa kwa pamoja, tukaiunga mkono timu yetu kwa pamoja, tukaja na kitu tunakanyaga mpaka CHAN, ikiwa na maana kwamba tunacheza katika mchezo wa kufuzu kushiriki michuano ya CHAN kule Cameroon mwakani, lakini kuna michezo miwili kama nilivyosema, ndivyo tukiwafunga Kenya, tukiwatoa timu nyingine inayofuata, tunakuwa moja kwa moja tumequalify kwa ajili ya kucheza michuano hiyo ya CHAN. Kwa hiyo tukaunda grupu na tukajikusanya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya Tanzania, hususan waandishi wa michezo, tukasema tutoke na kauli mbiu moja. Na lengo ni kuiunga mkono Taifa Stars kama nilivyosema, kuisapoti kwa namna yoyote. Najua vyombo vya habari vina jukumu kubwa sana katika kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukasema kwa pamoja tushirikiane, tuwe kitu kimoja, badala ya kuwa kila mmoja ana support kwa namna yake na vyombo vyake. Tujiunge pamoja, tuwe kitu kimoja, na pia tuwashawishi Watanzania wote kuiunga mkono Timu yetu ya Tanzania, kila mmoja na namna yake ya kuiunga mkono. Tunaweza tusifike wote katika uwanja wa Taifa katika mchezo wa Jumapili, lakini anaweza kuiunga mkono kwa namna nyingine, akakaa nyumbani akaiombea. Kuna makampuni, kuna taasisi, kuna wadau wengi sana tunaamini hapa Tanzania wanapenda mchezo wa mpira wa soka na wanapenda Taifa Stars. Kwa wanaweza kaiunga, sio kwamba lazima uje uwanja wa Taifa, mchango wako wote, yani kivyovyote vile. Lakini kikubwa sisi tunachowaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili kuisupport timu yetu ya Taifa Stars tukiwa tumevaa jezi zetu. Najua Taifa Stars inatumia jezi zenye rangi ya blue kwa michezo yake ya nyumbani. Kwa hiyo inapendeza zaidi tukienda katika uwanja wa Taifa tukiwa tumetinga jezi zetu za blue, inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni hayo tu, sitaongea mengi na nimkaribisha mwenzangu Gift ambaye pia ataeleza mengine mengi zaidi.
Watu wajitokeze kwa wingi. Hii ni timu yetu, hii ndio timu ambayo inatuunganisha Watanzania wote. Ukitoa timu ya taifa tunagawanyika Kariakoo, wengine watabaki mwanzoni Jangwani, wengine watakwenda upande wa pili kule Msimbazi. Lakini tunapokuja kwenye swala la timu ya taifa, sote tunaweka jezi zetu chini, tunavaa jezi ya timu ya taifa, tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Kampeni hii ya tunakanyaga mpaka CHAN ilianza mapema mwezi huu kutengeneza hamasa Watanzania waione ni timu yao. Rafiki yangu Ahmed Ali alikuwepo kwenye AFCON, Wilson Oruma pia alikuwepo. Wao ni mashahidi, waandishi wa timu ya Senegal kwenye AFCON. Ilikuwa siku Senegal inacheza inabidi muwahi mapema kwa sababu waandishi walikuwa wanajaza eneo lote lile la wanahabari. Walikuwa ni wengi mno. Kwa nini? Kwa sababu timu yao inafanya vizuri. Wamekuwa wakienda nayo kila mahali. Wakati huu ambapo mpira wetu wa miguu umeanza kupiga hatua, ni wakati ambao wa kushikamana pamoja na kuungana kuwa kitu kimoja kuisupport timu yetu. Sisi sote ni mashahidi. Mechi ya kuqualify hapa dhidi ya Uganda ilikuwa nyepesi kwa sababu uwanja ulijaa. Uganda wenyewe wakatetemeka, wakaogopa, tukawapiga magoli matatu tukaenda AFCON. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki ni nguvu kubwa sana. Tunahitaji mashabiki. Sisi kama wanahabari tu kupitia mitandao ya Instagram kwa kipindi hiki kifupi hadi muda ambao nafika hapa tumepost zaidi ya mara 420 kupitia mitandao yetu ya kijamii kuhamasisha Watanzania. Posti moja inawafikia watu zaidi ya milioni 2, na tulivyoungwa mkono na Shaffih Dauda jana, ina maana tunawafikia watu zaidi ya milioni 3 kwa posti moja ambayo tunaiweka. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani tunafanya jambo kubwa. Na kwa umoja wetu tunashukuru TFF kwa support ambayo wametupa kuhakikisha kwamba tunakwenda mpaka kwenye mechi ya marudiano kule Kenya, na utaratibu wa safari uko vizuri. Tutapata baadhi ya wawakilishi waandishi takriban 30 au 30 na kitu ambao watakwenda Kenya kwenye mechi ya marudiano. Tunashukuru baadhi ya kampuni kama GF Trucks ambao wameshaonyesha nia kutusupport kwenye malazi. Mwenzangu wa Serengeti hapa ananiambia tukitoka hapa tuzungumze kidogo nao tuone namna gani wanaweza wakatushika mkono kutuongezea nguvu kwenye malazi. Coca-Cola wametupatia vinywaji. Kwa hiyo tunapata support kubwa kwa kile ambacho tunakifanya. Lakini niwaambie kwamba hiki tunachokifanya leo kitatupa historia kubwa. Timu ya taifa ni yetu. Awamu hii mabadiliko yamefanyika benchi la ufundi, lakini pia tumetoka kuonja ladha ya kufuzu kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Tulifuzu CHAN nadhani miaka 10 iliyopita mwaka 2009. Hatukupata ile ladha kubwa kwa sababu CHAN ndio ilikuwa inaanza, ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Lakini awamu hii tumeenda AFCON, tumeuona ule utamu, namna ambavyo inavutia kukaa kwenye television kuitazama timu yako ya taifa ikicheza, lakini namna ambavyo unashawishika kufanya namna yoyote ili nawe usafiri kuwepo pale kwenda kuandika historia. Usione wale walikuwa wakipishana kwenda, walikuwa wanakwenda kwa ajili ni swala la kihistoria. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote, nichukue nafasi hii tena kwamba hii ni timu yetu, hii ni timu ya taifa ya Tanzania. Tuiunge mkono bila kujali kile ambacho tunakipata. Tuache benchi la ufundi lifanye kazi yake. Sisi kazi yetu ni kwenda uwanjani na kushangilia. Tuwape hamasa wafanye vizuri. Timu inapofanya vizuri, hii ni timu yetu wote. Ni sifa.
Nafikiri kijana kaiva. Kinga, eh? Kijana kaiva.
Ameiva.
Ameiva.
Kwenye ile jambo mnalomwambia anajiandaa nalo ndio nafikiri ameonyesha kwamba tayari amejiandaa.
Haya. Kijana kaiva.
Kuna kitu, lakini kuna kitu kakisema hapa kimenipa moyo sana. Nimefikiri kwamba watu kumbe wanakiangalia kipindi na wanaona kwamba weakness na wanajirekebisha. Nimeona anasema hapa kwamba mpaka sasa so far mna kampuni tatu zimekubali kusaidia waandishi kwenda Kenya.
Kenya.
Yes.
Hivi
Hebu tukianza na Ezekiel ambaye alikuwa anakililia na kuandika makala mbalimbali kupitia kwenye social media.
hata nani ashaandika kwenye social
Unazungumziaje hilo?
Ali
media, Ali Kamwe.
Kamo? Ngoja tuanze na
Nadhani wanastahili. Yaani cha kwanza ni kwamba wanastahili, na jambo kubwa ambalo wamelifanya ambalo ndio mara nyingi mapungufu yetu ni kwamba wameanza kwanza. Unajua wakati mwingine mtu kitu hakioni, lakini hii kampeni walifanya zile videos kwa zinaenda kwenye mitandao ya kijamii, stories zinaenda kwenye magazeti, nadhani watu ambao wana akili kwenye haya makampuni wakiangalia ni rahisi. Na hata kama mimi ningekuwa kwenye kampuni yoyote ile, ningekuwa nimeshawafuata kwa sababu unaiona potential. Waandishi 30 au zaidi ya 30 wanavyosema ya Gift wanakwenda sehemu kwa wakati mmoja, wanakuandikieni habari zenu. Kitu kikubwa sana. Miaka 10 iliyopita 2008 wakati ule wakati wa Kikwete na Maximo, kuna kampuni ilikuwa inaweza kalipia mwandishi mmoja akaenda Brazil mwezi mzima. Nakumbuka walikuwa kama sio Barrick walikuwa Acacia. Hasa angalia kwenda Brazil mwezi mzima unalipwa kila siku. Nachokuwa nakipata wakati ule nikasema kadogo kusema safari hii imedhaminiwa na Barrick. Yaani unaandika chini pale, unaandika safari hii imedhaminiwa na Barrick. Mwandishi mmoja. Hakukuwa na Instagram wakati huo, hakukuwa na Facebook, ilikuwa sio maarufu wala Twitter. Sasa hivi yaani gharama ya kuchukua waandishi 30 wakaenda Kenya, wakaangalia mechi wakarudi ni ndogo sana kulinganisha na gharama ya kupeleka mtu Brazil akakaa mwezi mzima na kila. Kwa hiyo unaona fursa hivi ni kubwa, kuna magazeti na kuna social media. Kuna waandishi ambao nimekuwa naangalia wana followers 20,000, 40,000, 100,000. Sasa ina maana kuna gazeti ambayo tunaona kubwa la michezo au magazeti makubwa ya michezo, lakini yanasomwa labda na watu, gazeti moja labda wamechapa nakala 30,000 au 40,000. Tuseme gazeti moja inasomwa na kila gazeti watu watano, tuseme watu 10. Ina maana gazeti moja inasomwa na watu labda 400,000. Sio? Ukiangalia social media unaweza kukuta hiyo ni idadi ya waandishi wa habari 10 tu. Sasa unapata 30. Kwa hiyo unaona ni kitu kikubwa. Kwa hiyo wanastahili kwa sababu wameanza kufanya hiyo kazi.
Ile zawadi ilishapi kama ile ulikuwa unatoa 50,000 kwanza?
Zoezi lilishia katikati wakati wa AFCON.
Ilikuwa kwa AFCON.
Aliendelea ya CHAN.
Aliendelei. CHAN labda tukipata ushauri tukiona inafaa, lakini sasa CHAN hii mechi ziko mechi mbili na kwa kweli kwa sasa hivi hapa hilo zoezi litakuwa gumu sana kwa sababu vijana wamecharuka. Kila mmoja na mchango mkubwa mimi nauona kwenye social media zaidi kuliko kwenye magazeti.
Hadi
Na anaweza kuelewa kwa sababu ni vijana, huo ndio yani ndio mawasiliano ya vijana yaliko, na watu wengi wanapata zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuliko kwenye magazeti. Kwa hiyo ni kazi ngumu kidogo kuifanyia lile zoezi kama wakati ule.
Hayo makampuni matatu ali yameahidi ama tayari yani au bado mapema mno?
Mimi ali mimi ningekushauri haya mambo kwanza bado hiyo kazi hawajasafiri.
Kwani kwa mwaga upo tena?
Sipo, lakini unajua Filipo unakwenda kwenye kitu tunaita technicalities.
Kwenye hiari.
Uwezi akaja hapa mtu wa NGO ukauliza unafadhiliwa na nani? Hao wamesema pale kuna watu wameonesha nia.
nia.
Hawajatosha, wanatafuta watu wengine. Sasa usije ukasema hapa akamtaja kampuni fulani, kumbe kuna kampuni nyingine kubwa wangeweza kuwasaidia zaidi ikashindwa kuja kwa sababu umeshataja kampuni nyingine.
Faustini, unazungumziaje kwa ujumla kusikia hadi kama yani kama anavyosema Ezekiel au tu kuonyesha nia? Kwa sababu tulilizungumza hili Kamo Ezekiel waliandika makala mbalimbali kwa kuweka mifano kupitia social media. Kuonyesha nia tu, unalizungumziaje hilo?
Kwanza tujipongeze, kampeni yetu ya Wanakurasa imeonekana sasa imeanza kupenya. Tulionekana kama tumechelewa kwenye ile AFCON, muda kama ulikuwa umeenda, lakini sasa matokeo tunaanza kuyapata sasa hivi. Bado hatujapata uhakika kwa hayo makampuni bado yako chini ya carpet, lakini ni mwanzo mzuri. Ni mwanzo mzuri kwa sababu ile tu kuonyesha nia, kusema tu kwamba tunaweza kufanya hivi, tayari imeonyesha mwanga mzuri na kusema kweli ni achilia mbali tu kwamba hiyo kampuni ambayo itajitoa kuwasaidia waandishi watapata mileage kubwa na nini, lakini pia ni jambo zuri ukiwa sisi tunasafiri. Mfano nimesafiri sana na timu, kuwa ugenini uko na kundi la watu 30 25 la waandishi ambao pale wapo kwa ajili ya timu yao ya taifa, ni jambo zuri sana kuliko kwenda nje afu unakuwa mwandishi mmoja au wawili, afu ukiangalia wenzako wana kundi la waandishi wengi sana. Kwa kweli kwa hayo makampuni nasema kama wameonyesha nia, basi waendelee kuonyesha nia na wafikie hiyo nia yao.
Malengo.
Lakini pia bado kuna makampuni mengi sana Tanzania, mengi sana ambayo yanajihusisha na masuala ya michezo, ambayo wanatamani kupata publicity kupitia kwa wanahabari. Ndio nafasi yenyewe hii.
Okay. Asante Fau.
Edo Kumwembe unasemaje? Nani nani?
Kinga.
Kinga mkono.
Mimi kwa sababu naona kuanzia mwaka huu Hadi mwakani Taifa Stars ina ratiba ngumu sana na ratiba nzuri sana. Kwa hiyo kama kampuni zitajitokeza kudhamini waandishi, nadhani ni wakati wao sahihi, kwa sababu tuna hii CHAN, tuna kufuzu AFCON 2021,
Alafu kuna AFCON.
Yeah.
alafu kuna World Cup.
Itakuja.
Ratiba yake nadhani inapangwa Jumatatu au Jumanne ya World Cup, kufuzu World Cup. Kwa hiyo unaona kuna mashindano mengi ya timu ya taifa na tunahitaji waandishi watuambie wa Tanzania nini kinaendelea kwenye timu ya taifa kuanzia mapema, kufanya zile amsha amsha, tusubiri mpaka zile tuitane kwenye nani harambee, dhani tuanze mapema amsha amsha kuelekea kwenye haya mashindano.
Mapema hii shughuli imeanza mapema kabisa.
Nadhani itakuwa ni hatua kubwa sana kwetu kwa kama waandishi. Nadhani itatushawishi zaidi tuipe nafasi kubwa sana Taifa Stars na Watanzania wajue nini kinaendelea kwenye timu ya taifa.
Isipokuwa hadhari mti na macho.
Kabla sijakupa nafasi ya kumalizia, ngoja nimpe nafasi mhusika mwenyewe alafu nikupe nafasi ya kufunga huo mjadala, twende mjadala mwingine.
Mhusika nani? Ally Kamwe.
Yani si ndio kwenye kamati hiyo ya Ali na ndio anatoa.
Kwanza sisi tutoe pongezi zetu kubwa sana kwa kipindi cha Kurasa, kwa maana tulikuwa tunaona mwanzoni wakati wa michuano ya AFCON namna mlikuwa mnapambana kujaribu kuyashtua makampuni, na hata wakati huu wa CHAN haijatupa wakati mgumu sana kuyaface makampuni na kuzungumza nayo, kwa sababu tayari kuna jitihada zilikuwa zimeanza mwanzoni. Kwa hiyo ni masuala tu ya kuzungumza nao na wanakuwa wanaelewa. Kubwa ni waombe wananchi wote kwa maana ya kesho kujitokeza uwanja wa Taifa, kwa sababu lengo la kamati hii ni hamasa ya watu kwenda kushabikia timu ya taifa. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kwenda kushabikia timu ya taifa, lakini pia kwenye hiyo safari waandishi tulianza kampeni kama tulikuwa 6, tukaenda 30, 35, mpaka tunapozungumza sasa hivi ni karibia waandishi wa habari wa michezo Tanzania nzima wameungana na sisi katika kuunga mkono hiyo hamasa ya timu ya taifa. Kwa hiyo kuna baadhi ya waandishi ambao watasafiri na timu kuelekea Nairobi, na safari inatimia kwa tarehe 2, na tuna tukio ambalo ametusaidia mkuu wa wilaya wa Jerry Muro kule Arusha na mkuu wa mkoa Mrisho Gambo watupokea pale Arusha. Kuna event wametuandalia pale, then tutasindikizwa pale na kuna Watanzania wengine ambao watavuka boda tuenda nao Nairobi. Kwa hiyo tuendelee kuyaomba makampuni endelee kutushika mkono, kwa sababu tunataka tufanye kitu kikubwa sana hii siku ya safari kuelekea Nairobi kwenye mchezo wa marudiano.
Tukumbushe kiingilio kabla tujafunga mjadala, kiingilio.
Kiingilio mechi ya Jumapili ni 3000 kwa mzunguko na 5000 kwa VIP B na C. Kwa hiyo ni kiingilio affordable kabisa ambacho kila mtu anaweza ku.
Kwa hiyo watu wanaweza, mashabiki wanaweza.
Haya, Ezekiel, unataka tumalize kufunga mjadala.
Nilikuwa nasema mti na macho kwenye hili kundi la waandishi hadhari.
Kuna kitu naona ulikuwa na kiunacho. Mti
Kuna neno nakosa Kiswahili kizuri, lakini kwenye Kireno wanasema combate interno.
Kumbato interno.
Interno.
Hichi ni Kireno kile ambacho unajifunza ama ni kile Kiespanyol?
Ukiwa yes. Iko Kireno sijajifunza, kuna ina maana yake. Ukisha hii zoezi hili lazima vijana wajue wanaishia wapi kwenye mahusiano na baadhi ya
Makampuni.
makampuni. Kuna makampuni wanatakiwa wayaangalie kwamba haya yasije yakaondoa reputation ya zoezi zima. Kuna taasisi kwa mfano kama TFF, waandishi wanatakiwa pia wawe makini na TFF kwa sababu isije wakawa wanasema wakasogea karibu sana na moto afu kaungua. Yaani lazima unajua wa TFF kesho na kesho kutwa watatuletea kocha mbaya. Sasa usije ukasema lakini sasa TFF wao ndo huyo kocha hapana ni mzuri.
Yaani nimekuelewa, unataka waiangalie vile vile na conflict of interest isije kafanya wakashindwa kufanya kazi.
Ehe, yani hiyo combate interno inaongelea wewe ndani yako hizi tabu shida, ujiandae kwa pambano la ndani kwa ndani. Kwamba ndugu yangu tunakaa kwenye meza, tumekaa na TFF leo, tunazungumza pamoja kwenye press conference moja kuhusu timu ya taifa. Lakini haimaanishi kwamba sisi ni TFF. Kwa, sio? Na kwamba tutaendelea kufanya kazi yetu ile ile ya kutoa taarifa, kukosoa na kutengeneza ajenda, hata kama wakati mwingine haiendani na hiyo. Na hii haishi kwa TFF, hata kwa Simba, hata kwa Yanga. Yaani lazima kuwe kuna umbali na ule moto, ujizuie usiungue. Kwa hiyo hilo pambano lako la ndani, pambano lako la ndani kwa ndani, maana yake ni kwamba uwe na uwezo wa kwamba mtu mnaweza mkafanya naye kazi kama mwandishi wa habari akatoa support kwenu, lakini isikuondolee uhuru wako
Kwamba tutaongea mambo yote.
Yeah.
wa kuja kufanya kazi yako baadaye wakati itakapotakiwa.
Asante Ezekiel, kahitimisha hilo la Taifa Stars, lakini labda kwa kuchangia tu ninachokoza. Tumetaja mashindano ambayo Taifa Stars itashiriki, lakini pia ikumbuke kwamba kuna vilabu pia ambavyo vitashiriki. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na mtikisiko mkubwa sana kama sasa hivi wachezaji wengine wapo Afrika Kusini, wapo Bongo, wengine wapo huku, wengine wako hivyo. Kwa hiyo tutategemea kutakuwepo na swala zima la wachezaji kuitwa timu ya taifa, maana kuna CHAN, kuna AFCON, kuna World Cup, labda Olympic, huwezi jua, yote hayo yakiwa ni mwendelezo huo. Lakini funga kinga mkono katika gazeti la Mwananchi kurasa wa ndani, kurasa wa 31, umesema Msola afunguka ukimya katibu mkuu Yanga Sports Club, mkawataja hapa Saadi Kawemba pamoja na Jemedari Saidi, lakini Msola akasema bado, au mnataja nyie tu
Naam. Unajua yeye kwa sababu bado hajarasimisha kwamba sasa huyu.
au mmechokonoa?
Maana unajua yeye akisema ni hawa anaweza karibu wengine nafasi.
Kwa nyie mmeshachokonoa.
Sisi kama vyombo vya habari ni wajibu wetu kuangalia, kuwataja. Unajua kama vile timu imefukuza kocha, unaanza kusema nani anaweza kufaa pale. Unaona? Kwa hiyo hawa Jemedari na Sadi wanatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanawania ile nafasi. Kwa hiyo labda kutakuwa na wengine, lakini hawa ndio sasa hivi kwa watu kwenye dunia ya mpira ya Tanzania, hawa ndio wanaotajwa kwamba wanataka ile nafasi ya kuchukua katibu mkuu wa Yanga aloachwa Mkwasa. Kwa hiyo na ni watu wazuri, wana kariba zao, na naamini kwamba ikifika wakati kama mmoja wao kati yao au mwingine atatokea, nadhani anaijua Yanga vizuri, anajua nini Yanga inataka. Unajua katibu mkuu ndo mtendaji mkuu wa timu. Na sasa hivi Yanga haina katibu mkuu. Kwa hiyo hamna mtendaji ambaye anasimamia, anaratibu zile shughuli za Yanga pale. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo unashangaa leo nani kaimu rais sijui anafanya mambo gani, sijui nini. Yaani kuna watu ambao wamebeba majukumu ambayo sio kwao. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kuwalaumu, lakini wao sio majukumu yao. Na sasa wakifanya huu mchakato, kwa sababu nafasi ya katibu mkuu, nafasi ya msemaji kwa mujibu wa TFF na CAF na FIFA lazima awe mwajiriwa rasmi. Kwa hiyo nadhani wanatafuta mtu rasmi, mtu sahihi wa kuiongoza Yanga kutoka ilipotoka ielekee inapoelekea.
Mimi hiyo story ilichonifurahisha ni kwamba mimi mpaka leo asubuhi nilikuwa sijajua Saidi Kawemba timu gani wala Jemedari.
Katibu wa zamani wa Simba.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba sasa angalau sasa.
Sasa hapo sio Kamwaga, hapo hakuna timu.
Yaani kwamba ukiongea nao unaanza kuwa na nani?
Sasa
Wewe kama mimi.
Hapo sio issue, sio timu. Issue ni nafasi, ajira.
Hapa issue ni ajira.
Lakini
Ajira, hata wewe kama una merit za kwenda kukaa pale, unaweza kwenda kukaa.
Ngoja tuulize swali. Ngoja tuulize swali.
Lakini Kamwaga anaweza akaajiriwa na Yanga.
Tuulizane maswali tu. Tuulizane
Anaweza kuajiriwa si ana
Kamwaga.
Tuulizane maswali. Minziro leo anaweza kuajiriwa kwa katibu wa Simba.
Inawezekana kama kwa sababu hiyo ni profession. Unajua hilo ndio kosa letu kubwa tunalofanya sisi wa Tanzania.
Hatujafikia bado level hiyo.
Kama mtu ana vigezo vinavyostahili, anakwenda kuwa
Andrew, mimi leo nikae nyumbani kwangu niambiwe tu kwamba bwana Simba inamwajiri Philip Cyprian kuwa nani msemaji, mimi naenda kufanya vurugu pale Kariakoo.
Kwa sababu gani sasa wakati mtu ana vigezo?
Namjua.
Mbao.
Wewe mbao wapi?
Mbao na kosa.
Unajua
Unajua
kwa soka la kidunia haya mambo yanawezekana. Tulimuona kocha msaidizi wa Manchester City sasa anamsaidia Pep Guardiola, akacheza kwa muda mrefu sana Arsenal. Lakini mwisho wa siku akaja kuwa kocha msaidizi Manchester City.
Mbona kuna wachezaji wanacheza Yanga na Simba?
Lakini katika soka letu, katika soka la taifa letu, umchukue Ezekiel Kamwaga ambaye kila mtu anamfahamu huyu ni Simba, alikuwa katibu wa Simba.
Simba Yanga.
Leo yeye aende kuwa katibu mkuu wa Yanga.
Basi nikwambie,
Yaani wewe katangaze pale Jangwani.
Sasa hilo ndio kosa ambalo linakuwa.
katika watu basi nikwambie katika watu
Na ndio maana nikasema katika soka
hapana, jamani, tuseme ukweli.
yani katika hilo basi anaweza akathibitisha kwamba ndio mfanyakazi bora
Filipo.
Mbona nani
wa wapi?
wa Yanga Ezekiel.
Kamwaga,
Hii dunia
unakumbuka marehemu Mzirai kafundisha Yanga, kafundisha Simba na watu wote wanamheshimu.
Yes.
Andrew, kwenye
Umeona Ni jinsi wewe unapokuwa professional kwenye kazi yako. Unajua issue ni kuwa professionalism tu.
ukocha na kucheza inaweza isiwe issue.
Ukiwa mnazi ndo utapata tabu.
Kwenye kucheza na kwenye kucheza na kufundisha inaweza yani watu wasinani, lakini tuseme tu kwamba kesho Mshindo Msolla Jumatatu anawaita waandishi wa habari pale Jangwani, anawatangazia kwamba katibu mkuu wa Yanga kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 atakuwa Andrew Kamwaga. Alafu baada ya dakika 30 tuone nini kitatokea.
Unajua tunachokosea, tunasema Ulaya ameendelea sana. Lakini Liverpool kwa mfano, Liverpool na Everton, haiwezekani mtu anajulikana ni Everton kabisa akapewa kazi Liverpool. Mtu anajulikana ni Madridista kabisa akaenda kupewa kazi Barcelona kubwa.
Au Atletico Madrid.
Haiwezekani. Yaani kuna timu dunia nzima, Arsenal na Manchester City hizi zipo najua, lakini kuna mtu Arsenal na Tottenham. Yaani kuna timu ambazo zina uhusiano lakini kitu kikubwa Filipo kwenye mpira, mpira ni mchezo wa hisia. Na labda kuna siku ndio kujiuliza kwa nini mpira unapendwa sana kuliko mchezo mwingine.
Watu washafanya utafiti zamani wakajua kwamba mpira unarudisha hisia ya binadamu ile ya kizamani ya kwenye kuwinda. Unajua binadamu tulikuwa tunawinda wanyama za tupate chakula. Ule uwindaji ule ndio ule mpira unavyouona uwanjani. Yaani mpira unaturudisha katika emotion zile za yani tunasema roho, yani ule uzamani wa kibinadamu.
Ujima kabisa.
Ujima, yani mpira mnavyohunt. Na ndio maana kuna majina ya ajabu kwenye mchezaji kwenye mpira kuna captain, sio? Inaitwa sijui campaign, yani kama mambo ya kijeshi. Na kuna watu kwenye mpira mtu analia goli imefungwa, yani kuna emotion za ajabu sana kwenye mpira. Na ndio maana unapofanya decision yote kwenye mpira lazima uangalie emotion za watu. Kwa hiyo unaweza kabisa kukamua ukasema hii ni kazi ya kitaaluma, huyu jamaa na masters na kitu gani, tunampeleka Yanga. Kuna siku itatokea tatizo dogo sana, yule ambaye tutakuwa na wasiwasi naye ndio itakapoanzia utasema shoti imeanzia pale, kwa sababu huyu tunamjua ndio katoa hizi siri.
Kauza timu.
Kwa hiyo ni kweli kabisa taaluma ipo, lakini mpira ni mchezo wa hisia. Mimi ninachoshukuru leo gazeti la Mwananchi leo. Mimi nilikuwa sijui kusema kweli. Nilikuwa sijui Kawemba, lakini leo angalau sasa najua.
Mimi kwa Kawemba nilikuwa tayari najua.
Okay.
Bahati mbaya sikuwahi kukwambia. Lakini kwa Jemedari pamoja
Jemedari.
Jemedari.
tulikuwa tunakutana, tunaongea mambo ya mpira, tunabadilishana mawazo. Nimekuja kujua kama 2 weeks zilizopita hapa hapa studio kwamba kumbe kwa hiyo kumbe ni
Maskini. Mimi huwa naruka ruka kabisa. Mimi kama swala huwa naruka nakimbia jemedari. Sasa angalau. Yeah.
Haya, asante. Okay, hiyo ikiwa ni kama kimchanyato hivi.
na habari kidogo kwenye Mwananchi nataka niwaletee waandishi.
Sawa sawa.
Kuna kichwa cha habari kimoja hapo nimekipenda.
Kwanza hiyo karatasi na bembea bembea.
Ni tangazo. Inasema Yanga yashusha tetemeko la ardhi.
La wiki.
La wiki. Tetemeko la wiki.
Tetemeko la wiki.
Vipi?
Afu story inasemaje?
Hiyo story itakuwa inazungumzia wiki ya mwananchi, unajua.
Ndio tetemeko.
Ni natafuta tu headline za kupamba za kudhani.
Hebu tusomee introduction.
Wakati anaitafuta, Yanga wameanza kampeni jana Mbagala kwa ajili ya wiki ya Mwananchi, alafu leo hii wapo Zanzibar, wataenda kutembelea kaburi la
Karume.
Karume.
Karume, alafu watakuwa na shughuli shughuli pale Amani, na mchakato huu utaendelea tena tarehe 1 nafikiri. Watachangia damu Yanga katika hospitali ya Amana, watachangia ikiwa ni mwendelezo wa wiki, na watacheza na Kariobangi ya Kenya katika mchezo wa kuhitimisha hiyo wiki ikiwa ni tarehe 4. Lakini pale mwa awali nilikuwa sana nasema kwamba mtani uwezekana anaiangalia,
Ila Filipo, hadhari nyingine hiyo, hadhari nyingine na macho. Hivi tunajua mtu akishatoa damu anatakiwa acheze mechi baada ya muda gani?
inawezekana sio wachezaji, wanachama.
Wachezaji sio wachezaji, ni mashabiki.
Ah, washabiki.
Ni mashabiki na wanachama.
Maana nilikuwa na wasiwasi kusikia zoezi la kutoa damu. Tunaweza tukasema tukajitolea mchezaji akatoa damu afu yes.
Nafikiri wanachama. Lakini hata mikoani huko kuna watu wanafanya shughuli za kijamii kwenye matawi. Tabora nimeona sijui na wapi, wote huko wanafanya shughuli za kwenye nani. Simba wao bado fixture haijatoka vizuri. Sijui kama unayo ya Simba, wiki ya Simba.
Ya wiki inavyokuwa? Hapana, hapana.
Najua tu mchezo wao watacheza na Platinum tarehe 6.
Yes.
Kwa hiyo bado hujapata
Unajua wiki ya
Sijaipata hadi sasa hivi.
hiyo, au ni kichwa cha habari
Jabiri huko nani sana huko. Hebu ngoja nikuoneshe hapo.
Sio mtaalamu
Sijaipata.
Haiwezi kukaa mbali.
unajua
Mabao 10
siku ya Simba imevurugika kutokana na ile ratiba ya CAF. Unajua ratiba ya CAF imewavuruga.
Si hata ya Yanga pia.
Hata Yanga, japokuwa wao Yanga kidogo tayari walishatangaza kalenda yao rasmi. Unajua Simba ilikuwa inaanza tarehe 1 kuelekea hadi tarehe 8. Yanga wao walishasema wanaanza tarehe 20 na kitu. Kwa hiyo tayari ratiba yao ilikuwa ishaonekana inaanzia wapi.
Sijai.
Ilikuwa inaanza tarehe 27 nadhani, tarehe 20 leo ndio imeanza. Ilikuwa ndio inaanza leo rasmi wiki yao. Mpaka ya Yanga, wiki ya Yanga ilikuwa inaanza rasmi.
Ya Simba. Ya Yanga ni jana imeanza tarehe 27.
Ndio ilikuwa inaanza jana au leo nadhani. Ndio
Tarehe 27 ni tarehe
Inaanza leo.
ni leo.
27 leo.
Leo basi ilikuwa inaanza leo rasmi wiki yao.
Haya.
Kwa hiyo walikuwa washajiandaa wenyewe. Simba wao ilikuwa inaanza kuanzia tarehe 1. Sasa ndio maana unaona hii ratiba ilivyovurugika ya CAF na nini imewaondoa kidogo. Japokuwa kuna baadhi ya matawi kama Morogoro niliona wenyewe wamesema wataanza kuchangia damu Morogoro kule kwenye hospitali ya Morogoro na nini. Kuna sehemu nyingine Arusha nao kuna matawi yao, niliona stori zao hizo. Kwa maana wenyewe na wenyewe wanajipanga kuelekea kwenye nani? Kwenye
Kwenye hiyo Simba Day.
Simba Day. Kwa hiyo ukiona Kuna shughuli ambazo tayari washaanza kuzichukulia na kuzifanyia kazi
Okay.
kwenye matawi, lakini kwenye klabu labda kutokana na huu mchanganyiko uliotokea nadhani wanajipanga upya na watatoa ratiba yao rasmi.
Haya, kama Jabili mlikuwa na Kamaga, tetemeko la Yanga ni nini?
Lipo kuna kitu
Haipo habari.
Kwa ni kichwa cha habari.
Ni kichwa cha habari tu.
Unprofessional.
Sidhani ipo, itakuwa ipo labda
Haipo hii habari kama hivi kama ilivyo haipo.
Naamini
Huwa zinatokea hizo, kuna wakati kwenye chombo cha habari unaweza ukaweka story alafu ikasaulika.
Ikasaulika
Huwa zina
haiwezekani kwa kusahaulika.
Mimi nataka ninunue gazeti kwa ajili ya hii.
Haiwezekani kwa kusahaulika.
labda Kinga mkono kasaidia kuangalia pale.
Ipo.
Inawezekana tuangalie vizuri.
Itakuwepo. Unajua wakati mwingine yeah.
Kaa nayo pale Kinga
Okay. Alafu ni nani?
uidodose hiyo tetemeko la Yanga.
Ni
Okay, wakati Kinga anajaribu kuangalia hiyo tetemeko, swala la usajili inaendaje nani kwako huko?
tetemeko la wiki ya Yanga.
Usajili
lipo kabla hatujafika kwenye usajili hapo, kuna
Huku
Kamwe.
issue moja imetokea hapa tukaistadi kidogo. Wakati tunatafuta event ya Yanga inaanza lini, kwa kuna mjadala hapa jana leo, si ndio? Na hata tukiulizana hapa katika watu sita ambao tumekaa, hakuna ambaye anajibu la moja kwa moja inaanza lini na inafanyikia wapi. Kwa hiyo tayari inatupa picha kwamba kuna shida mahala kwenye kuandaa hii tukio. Haiwezekani katika watu sita ambao tumekaa hapa hatuna taarifa ile sahihi.
sahihi.
Kwa hiyo kwamba taarifa sahihi ipo, lakini namna ilivyotolewa na kuwasilishwa kwa watu.
Kwamba mechi inachezwa wapi au
Hapana, yani event nzima kuanzia hilo tukio la Mbagala, tukio la Zanzibar, ni matukio ambayo kwa maana ya kuibrand event, yani kuna nguvu ambayo wanaisahau bado kuionyesha. Yani kuwa taasisi kubwa haitoshi wao kutoa habari yao na kunyamaza. Watu wanahitaji kusikia mara nyingi event waambiwe na waizoee. Yani iwe taarifa yao kwenda kutoa damu hospitali, iwe taarifa mtu ina click mara moja tu ukiambiwa ni siku fulani. Imetokea bahati mbaya sana Simba fixture yao imeharibika na kutokana na ratiba za michuano ya CAF Champions League.
lakini wanakuwaga smart sana.
Lakini ilifika hatua tarehe 8 mshabiki wa kawaida kabisa anajua ni Simba Day.
Lakini kwenye hilo jambo wewe unalosema mimi ilinishangaza kidogo. Unajua mimi nilishangazwa Ezekiel na nyinyi waandishi. Kama unakumbuka hali fainali ya kwanza ya Champions League, Wydad Casablanca na Esperance, yule commentator wa Super Sport alisema. Sasa sikuelewa mimi ilitokea nini, ndio maana mimi nilivilaumu vilabu vya Tanzania especially Simba na Yanga kutokushiriki Kagame, kwa sababu yule mtangazaji ile mechi ya kwanza ambayo iliisha kwa 1-1 alisema kwamba this season Champions League ya Africa itaanza qualification stage early of August. Alikuwa amezungumza pale kwamba, na akasema kabisa kwamba itaanza early of August, kuna mechi ya marudiano hiyo ya Wydad na Casablanca inatakiwa kuchezwa hapa siku za karibuni, ile ambayo itachezwa kwenye neutral ground, sio?
Ndio.
Ehe. Ndo akazungumza na hiyo kwamba this season Africa Champions League itaanza early of August qualification.
Ndio.
Kuna vitu viwili hapo nani haviko sawa. Kuna taarifa ya kuanza mapema michuano ya CAF qualifications, ndio? Na kuna taarifa ya marekebisho ya kanuni kwa timu zilizofika quarter final na nusu finali. Mwanzoni ilikuwa timu za quarter final hazichezi hatua ya awali, lakini this time naona timu kuanzia nusu finali. Kwa hiyo Simba pengine walipata taarifa ya kuanza mapema hatua za awali za CAF Champions, lakini hawakupata taarifa marekebisho ya kanuni kwamba kama tulifika robo finali sisi tunaanza hatua ya awali. Na kama ukifuatilia Simba wote walikuwa na maandalizi ya mchezo wa hatua raundi ya kwanza, sio hizi preliminary ambazo wanaanzia sasa hivi.
Na ndio hiyo ambayo mimi namkumbukaga Tenga huwa anasema kila siku kwamba tujitahidini wa Tanzania, hasa hao wanaokuwa kwenye viongozi wa shirikisho, kugombea zile nafasi mbalimbali za kafu. Nafikiri Ezekiel siku moja ameshawahi kutoa hapa ushahidi kwamba kwa nini Waingereza walikasirika sana kukosekana kwa refari kwenye World Cup. Ezekiel siku moja alitupa huo ufahamu wa kufahamu hilo jambo kwamba kwa sababu pale marefari wanapokaa kwenye ile semina kuelekea World Cup kuna vitu wanaelezana, vinaelezwa mle. Kwa hiyo kama nyinyi mnakosa mtu wenu, mnakuwa hakuna mtu wa kukuelezeni nini kinaendelea. Hicho unachosema ni sasa Simba walivyolalamikia kwamba Mazembe wanabadilisha refari kwenye mechi ya marudiano. Sawa. Na wakataja kwamba kuna Mkongomani ambaye yupo ndani ya CAF. Sijui anaitwa Mali nani, walimtaja na jina kwamba yeye ndio anasababisha hiyo. Lakini na sisi tungekuwa na mtu wetu, tulikuwa hata mechi hapa Dar es Salaam tayari mtu angetuambia bwana, hakikisheni hiyo mechi ya Dar es Salaam mnapata matokeo.
Kwa sababu hapa inaonekana kuna 1, 2, 3, 4.
Tena
Umuhimu wa kuwa na mtu kwenye CAF ndio huo, ndio kweli.
huo muhimu
Na tuna bahati mbaya sana hatujaandika vizuri. Nadhani mmesikia habari ya Tenga kushindwa kwenye ile nafasi na haikupewa umuhimu, lakini ni pigo kubwa sana kwa Tanzania kwa sababu Tenga alikuwa
Yeah, tumesikia ile, yeah.
Hiyo habari amesema sasa headline ya juu na ndani kwa
anasaidia vitu vingi sana kwa nchi yetu kwenye hivyo vikao vya juu vya CAF, lakini Moses Magogo wa Uganda na alifanya kampeni kubwa sana.
Nafasi yake imechukuliwa na Magogo.
Nasikia watu wetu hawakulala, lakini jitihada izidi kudra. Alizidi kura 5 nadhani. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa Tanzania, lakini bahati mbaya pia kwenye magazeti hatujalifanyia utafiti kidogo kujua tulikosea wapi na tatizo lilikuwa ni nini na kila kitu. Lakini Uganda waliingia na nguvu yote kwa sababu walikuwa wanataka ile nafasi.
Kwa Tenga kakosa na kule FIFA au kule sio ya ujumbe.
FIFA ana nafasi gani? Ile ya CAF ndio ilikuwa inajulikana, inakupa pia nafasi ya kwenda wakati mwingine kwenye vikao vya FIFA.
Ina ayo ka
Lakini ya CAF ndio ilikuwa yenyewe ile.
Kwa hiyo mimi nimewahi kumsikia Tenga akizungumza sana kwamba Watanzania jitokezeni, muwe na tabia kugombea nafasi za CAF. Lakini nilichojifunza toka Ezekiel alivyoleta ile idea kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kukufanyeni nyinyi mkajua position yenu. Yaani sasa hivi ina maana Uganda vitu vingi ambavyo CAF wanaviandaa, kwa mfano project mbalimbali za mwakani, ina maana Uganda atakuwa anajua before sisi kwamba bwana mwakani CAF wana kitu hiki na hiki na hiki na hiki.
kabisa.
Ni sawa sawa. Kama nilikuwa naangalia World Cup iliyopita ya wanawake, nikawa nasoma kuhusu Holandi, kwa nini wamefika pale, nilikuwa nasoma Argentina, timu ya wanawake Argentina. Unaweza kuona kwamba wenzetu wakati FIFA inaandaa kuanza kutaka kutoa pesa kwa ajili ya timu za wanawake, tayari kuna nchi zilishaanza kufanya hiyo kazi, kwa sababu zilikuwa zinajua kwamba baadaye CAF atakuwa anakuja kutoa hii project ya pesa kwa ajili ya hizi project. Kwa hiyo umuhimu ni huo, kwamba na mimi ningekushaurini sana waandishi, inapofika chaguzi kama hizi za CAF, muhamasishe watu kwamba waende wakagombee, muiombe serikali ziwasapoti watu, kwa sababu inatusaidia sisi kuwa na sisi tunakuwa mbele na habari ambazo za msingi kwa maendeleo ya soka letu.
Na hilo unazungumza ni tatizo kweli. Ni uchekeshe hapa katikati wakati ili fukuto la kuongezeka timu kwenye CAF Champions League zilikuwa 2, 4, mara msimu huu mara msimu ujao. Shida ilikuwa kubwa wakati taarifa inatoka ile ya shirikisho kwamba ya CAF kwamba Tanzania safari hii msimu huu tunapeleka timu 4.
KMC, Azam, sijui nini Yanga.
Yes, ilikuwa na mtu mmoja wa TFF. Tumekaa hivi, taarifa ilivyokuja na yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao walishangaa ile taarifa. Kumbe ni msimu huu tunapeleka 4. Kwa hiyo unaona kwamba hiyo shida ya kutokuwa na watu katika jikoni kule ni muhimu, na kama taifa tuiwekee msisitizo sasa. Yaani lazima tupeleke watu wengi, na ikitokea mmoja anagombea basi tuweke nguvu ya pamoja.
Sasa unaona jambo linalokuja hapo, kwamba jambo linalokuja hapo ambalo sasa lazima tuliwekelee tahadhari kwamba sasa tusishangae mwaka mmoja huu au miwili tukaambiwa Tanzania sasa nyinyi basi itapewa Uganda. Hii possible.
Kinga mkono kweli. Na
Possible.
naona Mtanzania hapo Jabiri. Kinga mkono mimi wakati tunafundishwa zamani tunaambiwa back page kwamba ikiwa nyeusi vile maana yake kuna tatizo.
Mtanzania amefanya
Sasa sijui kama imebadilika siku hizi.
sio urembo. Urembo yaonekana.
Unajua ile kwa sababu ile jamaa ameamua kutumia ile design kutokana na ya pale ametumia picha.
Jezi ya rangi. Picha.
Sasa ameweka maandishi kwenye ile picha. Kwa hiyo sasa ndio maana lazima aweke background nyeusi ili iweze kusomeka vizuri. La sivyo angeweka rangi nyingine pale, ile baada ya jua la gazeti likipigwa jua ile inafifia ile.
Lakini kwa kiprofessional professional ni kosa kwa sababu
Yes.
Kuna kosa yeye.
hiyo ni black.
Msiba. Sasa mtu kapteni
Kwa hiyo
Alafu na kuna picha pale mtu ukiona ghafla kama hujasoma maandishi unaweza kusema
Bana, nimefurahishwa sana na huo mjadala. Kwa hiyo darasani kwenye journalism hii mnafundishwa hii.
Alafu hata Nipashe hii picha haionekani vizuri. Inaumiza ukiwa karibu, inaumiza.
Faustine.
Yaani focusless. Yaani Faustin ulikuwa zamani kule, lakini inaumiza.
Kwa faida ya watazamaji, mwalimu anafundisha vitu kama hivi anaitwaje? Yaani somo gani, yani somo gani hii?
Photo, hilo ni photo.
ni photo.
Ah, okay.
Photo.
Inaitwaje?
Kwa hiyo kuna mwalimu anakuja darasani wa foto.
Hilo inaitwa photo journalism.
Hiyo kwenye Nipashe picha inaumiza, inawezekana huyo mtengenezaji alichukua picha ndogo akajaribu kuikuza sana.
Ah.
Kaongeza resolution.
Ndio hapo sasa ndo matatizo hayo.
Akaongeza au mwanga akaongeza.
Au ndo mambo yetu hayo.
ajui kwa kina Filipo wanapata shida na macho.
Of course na mapungufu.
Hapa nimevaa miwani. Anyway, sawa, mjadala mzuri ambao ameuibua mkongwe Ezekiel.
Habari ipo.
Labda kwa kuhitimisha, tunaelekea katika kuhitimisha. Tupo katika wiki naweza nikasema watani, yani Simba wana tarehe 4 na Yanga wana tarehe 6.
Badilisha headline.
Jabiri, kabla ya kuhitimisha, una neno?
Hapana.
Kwanza tulisema story ile ya Yanga iko ukurasa wa 17, ile Yanga ya shusha tetemeko la wiki.
Eh? Ah, kumbe ipo eh?
Ipo ukurasa wa 17.
Ah, samahani bwana King.
Walipeleka mbali sana.
Wakati imelidi.
Wiki ya Mwananchi na headline pia ikawa tofauti kwa sababu inasema wiki ya Mwananchi utamu wote upo hapa tu.
Kwa Yanga.
Pale Yanga kila bosi ukimtafuta, inavyoanza intro. Pale Yanga kila bosi ukimtafuta umpate kirahisi. Kila mmoja yuko bize akiangalia jukumu lake katika wiki yao maalum ya Mwananchi inafanikiwa. Yanga wanataka wiki ambayo itakuwa na kilele Agosti 4 inabamba kwa kiasi kikubwa, na hapa Mwanaspoti limenasa baadhi ya matukio muhimu katika orodha ya matukio 21 yatakayochukua nafasi mpaka kufikia kilele ambacho mchezo utakuwa ni mchezo kati ya Yanga na Kariobangi.
Matokeo 21.
Kwa hiyo ndio hiyo habari imeandika hapa Hatim Naeka huyo Fafanga Incorporated. Sasa kwa hiyo nadhani wameweka hiyo ya shusha tetemeko nadhani kwa ajili ya yes, lakini iko mbali na headline yenyewe ikawa sio ile iliyoanzia huku.
Imewekwa mbali sana. Lakini
Lakini ndio nadhani wakati mwingine headline ni mhariri mwenyewe anatafuta namna gani atamvuta Jabiri anunue gazeti. Kwa hiyo
lakini pia wale mashabiki wanaelewa. Wanasoma huku mbele lakini wanajua watapekenyua mpaka watapata story yake.
wanaelewa, yes. Mpaka wataikuta.
Lakini pia iko mbali.
Labda kingine changamoto ambayo labda nimeiona hapo, labda imeshindwa kuwekwa ukurasa wa ngapi. Ingewekwa ukurasa wa ngapi ingemrahisishia msomaji kwenda kuipata kirahisi.
Ingerahisisha.
Unajua kule Uingereza kule kuna gazeti inaitwa The Sun, wana ukurasa wa 3.
Okay, wiki
Kuna picha nzuri sana ambazo Jabiri anazipenda sana. Kwa hiyo kuna jamaa akinunua gazeti anafungua ukurasa wa 3, anacheka, anafunika, anatupa.
zile za wadada.
Huko hizi zingine zote si uchumi umepanda, umekuwa sio wazi mtu.
Mambo magumu haya.
Sasa ukitaka watu wasikushtukie, unakuwa na kama Mwananchi la kule, kuna Daily Mail, kuna nani, unachukua lile linakuwa huko nje. Afu The Sun walipachika ndani. Kwa hiyo ukifunua mtu anajua jamaa anasoma Daily Mail. Kumbe una mambo yako unasoma kwenye The Sun. Kwa hiyo ni muhimu kwenye gazeti, kwa mfano kama habari kama imetoka, unasema ukurasa wa 4. Hiyo kwamba mtu mwingine kwenye gazeti anasoma habari za Yanga tu au za Simba tu au za Mobeto tu. Kwa hiyo ukimwambia hiyo Mobeto uko ukurasa wa 4, akinunua anaenda ukurasa wa 4, akiweza Mobeto wake anaondoka.
Jamaa, tumemaliza. Tumemaliza, tuna leo tuna beach soka finali inachezwa, alafu tusikose kufuatilia michezo mingineyo. Mechi ziko nyingi. Babu, mbona unaangalia mdomoni?
Na kusikiliza mechi ambazo sisi ndio wapenzi wa Azam TV, tukikaa ukituambia kwamba kuna kipindi hiki na hiki, kuna mechi hii tunaangalia.
Matangazo yanaendelea.
Kwa Jabiri umewaambia Azam kwamba waende Muungano, sio?
Matangazo yanaendelea.
Ni kweli waende Muungano.
Hili swala la uwanja sio dogo, na nadhani mnaweza tukatengeneza yes.
Muungano, muungano uwanjani pale. Pale haiwezekani bwana.
Wanaweza kupata na sehemu moja nzuri sana.
Viwanja kwa mfano Kiomboi huko Singida, je, kule Kiomboi nilitembelea kule.
Ndio.
Kiomboi wapi? Iringa watu wanachukua tu viwanja vya halmashauri vya watu kucheza. Asante jamani. Kwa hiyo ndivyo hivyo, tupo katika wiki ya Simba na Yanga kuanzia Jumatatu, lakini kumbuka kwamba kuna mechi ya Tanzania na Kenya.
Kesho mnaonesha mechi ya Taifa Stars eh?
Twendeni uwanjani tukaangalia mechi. Twendeni uwanjani tukaangalia.
Na kwenye TV lakini mnaonyesha kwa watu ambao wako nje ya Dar es Salaam.
Sina uhakika.
Kwenye TV mnaonyesha.
Sijui, sina uhakika.
Mechi inaonekana uwanjani.
Twendeni uwanjani.
Twendeni uwanjani.
Mbona nataka kufifisha hiari, kamati ya hiari? Nataka kufifisha kamati ya hiari ya kina Ali Kamwe.
Kamwe nakutaka laza.
Twendeni uwanjani.
Twendeni uwanjani.
Shilingi 3,000. Asante sana, siku njema.